Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Asante kufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa kuhusiana na mwanamuziki Goodluckgozbert. Sasa baada ya kuweza kuchoma gari ametoka hadharani na kuweza kufunguka sababu iliyopelekea mpaka kuweza kuchoma gari ambalo alipewa na nabii mkuu Joy Devi ambaye kutoka pale mkoani Arusha, ambapo alimkabidhi gari aina ya Benz na yeye akaamua kulichoma moto juzi hapo. Na baada ya kulichoma moto leo amefunguka hadharani kabisa kile ambacho kimemsukuma mpaka kuweza kulitia moto ama kuweza kuchoma moto hilo gari. Sasa akifunguka amezungumza ya kwamba, na nukuu kile ambacho alikizungumza Goodluckgozbert, amezungumza ya kwamba kuna roho ambazo hazihusiani kabisa na Joy Devi, kwa maana sio kwamba Joy Devi anataka kusababisha kifo cha Goodluckgozbert, lakini Goodluckgozbert anasema kwamba aliona roho ambazo zilikuwa zinamfuatilia na zilikuwa zinataka kutoa uhai wake, na sio mara moja wala mara mbili, ni takriban miaka mitatu roho hizo zimekuwa zikimfuatilia na zikitaka kutoa uhai wake. Na ameendelea kusema ya kwamba yeye kama yeye alipoona kabisa kwamba utukufu wa Mungu ni kama vile unataka kupokwa, yani utukufu wa Mungu hauinuliwi kupitia lile gari, basi akaamua kulichoma lile moto lile gari. Anasema kwamba Mungu anayemtumikia ni Mungu mwenye wivu na hakutaka atapofanikiwa katika mafanikio ya kwake aibuke mtu aseme kwamba mafanikio ya Goodluckgozbert basi yametokana na yeye, baada ya kwake ambaye anayapata, basi Mungu atukuzwe ama Mungu asifiwe kupitia Mungu mwenyewe, lakini asisifiwe Mungu kupitia mtu fulani. Yes, akaendelea kusema ya kwamba yeye anasema kwamba haogopi kuibiwa nyota. Anasema kwa mtu yeyote ambaye anataka kumwibia nyota yake aje amuibie, na kusisitiza ya kwamba atakaiba nyota ya Goodluckgozbert na kusema kwamba yeye atatumia nyota ya Yesu. Na akaenda mbali zaidi na kuwashangaa watumishi wa Mungu ambao kimsingi zungumzia swala la nyota, na huku anasahau kabisa kwamba mafundisho ya Mwenyezi Mungu yanavyofundisha ya kwamba wasitegemee akili zao bali wategemee mtegemee Mwenyezi Mungu sote. Na anashangaa kabisa kwamba kwa nini watumishi wa Mungu wanakuwa na imani za namna hiyo, kwamba wanaamini kabisa kwamba kuna masuala mazima ya kurogana, lakini pia kuna masuala mazima ya mtu kuchukuliwa nyota yake, utajiri wake, ama mtu anachukuliwa, wanasema kwamba inachukuliwa nyota yako na inaenda kutumiwa na watu wengine, ama watu wengine wanaenda kutumia nyota yako. Yes, akafafanua hilo kwa kina kabisa kuhusiana na hicho ambacho kiweza kutokea kwamba wasinukuliwe vibaya kuhusiana na yeye na Joy Devi, lakini Joy Devi hahusiki kwenye hili na ni watu tu wengine ambao walikuwa wanamfuatilia, ama roho yake ilikuwa inafuatiliwa na watu wengine kabisa na sio Nabii Joy Devi. Lakini akaenda mbali zaidi kwamba namna gani anavyoweza akajisikia yeye, akasema kwamba yeye hajisikii chochote, kwa maana ya kwamba alichokuwa anawazia ni kwamba atawacha vipi familia yake, kwa maana atamwacha vipi mama yake, mtu pekee ambaye anamuwazia katika uso wa dunia, kwa maana ya kwamba angekuwa vipi kama yeye angefariki dunia na mama yake angesikia kwamba mwanae ametolewa kafara, ingekuwa vipi? Yeye alichoangalia ni kwamba hajaangalia kwamba Joy Devi atasema nini ama Joy Devi atazungumza nini kuhusiana na gari kuchomwa, lakini alichoangalia ni kwamba usalama wa kwake yeye, lakini pia usalama wa watu wake wa karibu, hususan mama yake ambaye anasema kwamba angemwacha huzuni kubwa kabisa, lakini pia angemwacha katika majonzi makubwa kabisa. Kwa hiyo kwa kuthamini mama yake, lakini pia kwa kumthamini mzazi wake, basi akaamua kufanya hicho ambacho ameamua kukifanya, kwa maana kuhakikisha kwamba gari analitia moto, lakini pia maisha mengine yanaendelea. Ameweza kufunguka hilo Goodluckgozbert. Drop ya comment hapo kuhusiana na Goodluckgozbert, sababu ambayo ameitoa hadharani kuhusiana na kuchoma gari moto. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.